Tulifanya maombi ya watoto, tukasema tunaanza kuombea. Ninaombea hata mtoto sifuri. Wewe njoo, hata mtoto sifuri. Nikagawa na bahasha. Usione hivi nasema haya tugawane bahasha, haya pokea bahasha. Usione hivyo. Kuna nguvu kwenye bahasha hapo, sio kawaida. Yule bwana alikuwa ameoa muda mrefu. Yuko hapa anavyozungumza. Siku itakapofika nitawasimamisha wote hao. Wote hao nitawasimamisha. Akapita hapa na mke wake. Wakachukua bahasha ya kwanza ya baba. Wakachukua bahasha ya pili ya mama. Wakachukua bahasha ya tatu ya mtoto asiyeonekana. Wakachukua bahasha ya nne ya mtoto asiyeonekana. Halafu wakatoa na majina. Wamefika nyumbani, wamesema tumetoa ile sadaka. Sasa tunatangaza majina ya watoto wetu. Wakatangaza majina ya watoto wao. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako huru. Nao karibuni watano wote wako huru. Wako. Nataka nikwambie matokeo yake ya yale maombi na zile bahasha. Yule dada mjamzito amekwenda kupima, ana mapacha. Yes. Bwana asifiwe. Usicheze na Yehova aliyoko kijiji sasa hivi. Usicheze bwana. Yupo aliye Mungu, Mungu wa kweli ndiye anayejibu. Hata kama hakujibu siku ya mwaka jana, mwaka huu lazima jibu, lazima kujibu, lazima kujibu. Hata kama umeugua kwa muda mrefu, lazima upone. Kuna Waislamu wengi tu wanakuja kuombewa hapa. Unaona wengine tunawabatiza Waislamu. Na kuna Waislamu wawili tutabatiza muda sio mrefu. Nafikiri wako humu ndani. Wako humu ndani, nimewaona. Tutabatiza muda sio mrefu. Lakini nataka nikwambie, ulitamka maneno gani kwenye maisha yako? Hivi ulivyo umetamka maneno gani? Inawezekana ulitamka maneno kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya shida, kwa sababu ya mateso uliyopitia, ukaanza kujitamkia tu. Inawezekana unajua au hujui, leo yanakutesa na shetani anakutesa, hayo maneno yamekubana kwenye maisha yako na hutoki mpaka hayo maneno yavunjwe. Nataka nione wanaosema lazima leo nivunje, hata kama kuna maneno niliyatamka au mnayajua au siyajui, nataka nivunje leo. Ili kongwe nataka litoke leo, lisiendelee kwenye maisha yangu. Nataka litoke leo. Nione wakisimama, nione wakisimama wakisema lazima, lazima nivunje hayo maneno, lazima nivunje hayo maneno, lazima nivunje hayo maneno. Sema Baba, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, nikitubu na kuungama dhambi hii ya maneno ambayo mimi mwenyewe nilijitamkia nikijilaani, ambayo imempa shetani na mawakala wake haki ya kunitesa juu ya maisha yangu. Nililaani uumbaji wako kwa kujiona mwenyewe siwezi kuwa tajiri, mimi ni tasa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nimekuwa hivi nilivyo sasa. Katika jina la Yesu ninang'oa kila nguvu inayofuatilia maisha yangu niliyotamka mwenyewe, roho ya masikini, roho ya ukimwi, toka kuanzia sasa. Roho ya kukataliwa, toka kuanzia Kumbuka au siyakumbuki, mahali popote alipo, iwe angani, nchi kavu, baharini au popote, kwa jina la Yesu natuma damu ya Yesu iende mpaka yalipo hayo maneno niliyojilaani mimi mwenyewe, yafutike sasa, yafutike sasa, yasiwepo tena katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Piga makofi ya ushindi kwa Yesu. Naomba ukae.